Sasa Biblia unajua iko na Injili. Si Biblia iko na Injili? There is the gospel according to St. Matthew. Huh? Ukisoma gazeti leo wanasema pale ambayo yalifanyika kule Bomas of Kenya. Kuna gospel according to St. Matthew ambayo inaitwa St. Chebukati. Kuna gospel ingine according to St. Mark ambayo ni St. Cherera. Sivyo? Alafu ingine gospel according to askofu yetu St. Sapit vile vile yuko ndani yake, lakini bado imebaki ile gospel according to St. John. According to St. John itatoka na itaonyesha vile mambo yalikuwa, mambo yale yalikuwa. Yo, Wakenya wengi wanangoja ati baba aongee. Baba nasema nangoja kwanza St. John aseme kwanza, alafu mimi nitaongea. Tuliona vizuri. Wakati huu Wakenya wako na shida mingi, njaa imezidi, gharama ya maisha imepanda, pande zingine mifugo zinakufa, pande nyingine mafuriko na kadhalika. Lakini nataka kuambia Wakristo ya kwamba wahenga walisema baada ya dhiki faraja. Tuna hakika kwamba tutafarijika kama Wakenya, na nyinyi mzidi kuambia sisi, tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu, na hakika haki itatendeka katika taifa letu. Wakenya wawe na matumaini. Wakati tafika, baba kama Mkristo Mwanglikano ataongea, lakini nasubiri kwanza nani Yohana Mtakatifu aongee kwanza, alafu baba ataongea. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi.